Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Sana Bwana Spika, kwa majina naitwa Joel Ayuya, nikichangia kwa bunge wazi ambayo the People's Forum. Mada yangu nasema hivi, manake nimeona vyombo vya habari vinaweza kupeperusha matangazo makubwa sana, especially nchi yetu jirani hapa Tanzania. Tumeweza kuona demokrasia ikihujumiwa na haswa inahujumiwa na wale walioko mamlakani ambao wanasimama kama marais, na especially election ikikaribia watu wanaumia sana. Tanzania nimeona mtetezi mkuu wa opposition ambaye ni Tundu Lissu ameweza kupelekwa mbio na wale wapinzani wake, hata sasa hivi vile tunavyoongea wako korokoroni, hata wengine wamevunjwa miguu na mikono. Na yule ambaye amefanya haya yote ni yule ambaye yuko mamlakani, ambaye ni mama wetu ambaye tunamuenzi sana, ambaye ni Mama Suluhu. Sasa mimi nasema hivi Bwana Spika, hii demokrasia isiwekwe in a way that inaanza kuhujumiwa. Tumetoka mbali kama Waafrika. Nchi zote za Afrika zilipata demokrasia kupitia umwagikaji wa damu na uhuru. Kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anataka, na kila mtu ana uhuru kusimama na mpinzani wake bila kutishiwa ama bila kuhamasishwa na mtu yoyote ama kusimamishwa na mtu yoyote. Lakini yale ambayo unaona yanafanyika Tanzania, Bwana Spika, yanahujumu hii demokrasia ya Waafrika kwa jumla. Mimi nasema hivi, election iko karibu, na nakuambia Mama Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania, kubali ushindani. Ushindani ukiwepo utaonekana kwa mtu mwenye busara na rais mwenye busara. Tundu Lissu hajakosea, anatoa kauli iliyoko kwa moyoni mwake. Kwa nini wewe wampinga na kuvunjilia magari zake na watu wake kuwaweka korokoroni? Mimi namaliza nikisema hivi, naja kwa mada ya hapa hapa katika nchi yetu ya
Niweze kuendelea kwa kusema ya kwamba Tanzania wanalilia demokrasia, lakini swali ni wataiweza demokrasia? Kwa sababu demokrasia si mchezo. Sisi hapa kwetu people stood firmly, others were injured, wengine walifariki. Leo tunajivunia matunda ya demokrasia. Kwa hiyo Tanzania kunao mchakato wa kubadilisha katiba, wanahitaji vyama vingi, lakini wawe makini sana. Demokrasia si mchezo. Kwa Mheshimiwa Spika, sisi wa Kenya tunajivunia demokrasia. Ukivuta fikra huko nyuma, hata Kongowea, watu zama hizo za KANU ulikuwa huwezi kuingia sokoni kama huna kadi ya KANU, lakini watu wakapigania kuhusu demokrasia, na leo tunafurahia demokrasia. Kwa Mheshimiwa Spika, sisi wa Kenya tunajivunia, tunawaombea wale ndugu zetu na wao wajikomboe katika mnyororo kama hiyo. Mheshimiwa Spika, mimi leo itakuwa ni siku